Au maafisa kilimo wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Kachapeni kazi, wasaidieni wakulima. Sawa jamani? Ninatamani nikipita kwenye vijiji chochote kile, kisiwepo kijiji ambacho mkulima hamfahamu afisa kilimo. Ukiona hamfahamu, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ufanye kazi. Afisa kilimo anawafuata wakulima wanakopatikana mashambani, hata makanisani. Wakati mwingine unaomba utoe training kidogo ya namna ambavyo unatarajia waendeshe kilimo chao, uwashauri kisasa kwenye eneo ulilopo.
Sisi ni kati ya halmashauri zilizobahatika kupata pikipiki 47 kwa ajili ya kuwezesha utendaji thabiti wa maafisa kilimo hao. Kila pikipiki moja thamani yake ni milioni 3. Kwa hiyo thamani ya pikipiki 47 ni milioni 141. Lakini sambamba na hilo tumepokea pia pikipiki 6 za maafisa watendaji wa kata 6. Pikipiki hizi zimetolewa kwa maafisa kilimo ili wazitumie, watakapozitumia kwa ukamilifu baada ya miaka 2 zitakuwa mali zao. Pikipiki hizi tunawakabidhi maafisa kilimo, wakizitumia kwa ukamilifu kama inavyotakiwa, baada ya miaka 2 itakuwa ni mali yao, mali ya huyo aliyekabidhiwa. Kwa hiyo ni malengo ya serikali, hizi pikipiki zitafanya kazi vizuri, na kwa sababu baada ya miaka 2 itakuwa mali yao, tunaamini sasa watafanya kwa ustadi na kuzitunza kikamilifu.
Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nitumie nafasi hii nikiwa mkuu wa wilaya kutoa shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ya kipekee ambayo anaifanya kwa kuthamini watumishi, lakini pia kwa kuwajali wananchi. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kwamba mtimize wajibu wenu. Vifaa hivi munaenda kuvipokea si kwa ajili ya kuendeshea starehe. Vifaa hivi inaenda kuwa ni sehemu ya kipimo kwenu, yaani siku hadi siku tutahitaji tuweze kuona matokeo, kwa sababu kama huko nyuma waliweza kutoa visingizio kwamba hatuna vitendea kazi, leo suluhisho ya hilo walilokuwa wanaendelea kulikwepa tayari limepatiwa ufumbuzi, majibu munapata. Sasa mtasingizia nini tena? Kwa hiyo hakutakuwa na kisingizio. Tutahitaji mkulima mmoja mmoja aweze kueleza bayana namna ya ujuzi mtakao kuwa mmeugawa ili kipato kiweze kuongezeka.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na wakabidhi pikipiki hizi. Kwa kweli hii ni dhamira binafsi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani. Mheshimiwa Rais hajakosea kutupatia pikipiki Momba. Angalieni mahali tuliposimama leo, mvua inanyesha huku Momba. Sisi kweli ni shambani kweli kweli, na tunamshukuru Mungu kwa mwaka huu mvua ipo, mazao yetu ya mpunga yanaenda vizuri, mahindi yanaenda vizuri na mengine mengi, chini ya ushauri na usimamizi wa wataalamu hawa. Kwa Mheshimiwa Rais hajakosea kabisa kuleta pikipiki Momba. Tunaamini sisi mwaka huu tutakuwa ni mojawapo ya wilaya ambayo tutatoa mchango mkubwa wa chakula hapa nchini, hasa yale maeneo ambayo labda hali ya mvua haijaenda vizuri. Kwa kutambua mchango muhimu wa sekta ya kilimo na kutambua kwamba haiwezi kufika mbali kama hatuwakumbuki maafisa ugani wanaoweza kuwasaidia wananchi wakulima wetu walime kitaalamu ili tupate matokeo makubwa. Na mnajua Rais Samia hicho kimekuwa ni kipaumbele chake, na kuthibitisha hilo ninyi ni mashahidi. Mnakumbuka bei za mbolea za mwaka jana jinsi ambavyo zilikuwa ni za kukatisha tamaa, lakini Mheshimiwa Rais mwaka mmoja tu alihakikisha anapambana na jambo hilo, achalia mbali changamoto zilizotokea, akaja na ruzuku karibia nusu ya bei ili wakulima waweze kufanya nini, lakini akaona hiyo haitoshi.
Jina naitwa Adelina Joseph Walimwenda, afisa kilimo kata ya Mpapa. Kwa kupatiwa huu usafiri, najua unaenda kurahisisha changamoto tulizokuwa nazo, hasa usafiri na mambo mengine. Kabla ya usafiri huu, changamoto zilikuwa ni nyingi katika kuwafikia wakulima walioko mbali, ila kulingana na usafiri tuliopatiwa huu, nahisi hiyo changamoto imetatuliwa.
Majina anaitwa Baraka Leonard Mpisi, afisa mtendaji wa kata Kapele. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutupatia pikipiki hizi, zitakwenda kurahisisha shughuli zetu za kila siku. Kwanza kabisa katika shughuli ya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri ya wilaya ya Momba. Kwa kuwa kata yangu mimi ni kata kubwa na ina vijiji vingi ambavyo viko mbalimbali, pikipiki hii itanirahisishia kuvifikia vijiji vyangu vyote, vijiji 8, na kuweza kukusanya mapato kwa 100%.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.